Promover TV, a home of testimonies.
Praise be to Lord.
Amen.
Yeah, you're so welcome.
Praise God. Thank you.
Okay, kwanza kabisa tungependa tuanze kwa utambulisho, ujitambulishe jina lako alafu tutaendelea.
So you will start introducing yourself by mentioning your names, and then from there we can go on.
My name is Kalyango Joel. I'm from Uganda. By God's grace, I'm a preacher of the Word of God.
Mimi jina langu ni Kalyango Joel, yeye ni mhubiri wa Injili na anatokea katika nchi ya Uganda.
Sawa. Kwa hiyo hii ni mara yako ya kwanza kuwepo Tanzania ama umewahi kuja hapa Tanzania?
Is this your first time to be in Tanzania or you have been coming to Tanzania?
This is my second time. The first time I came to Dar es Salaam. Now this is the second time I've come to Tanzania, to Mwanza.
Hii ni mara yangu ya pili nimekuwa nikija Tanzania. Mara ya kwanza nilikuja Dar es Salaam na hii sasa ni mara ya pili nimekuja Mwanza.
Karibu sana na tumefurahi kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu hiki cha ushuhuda.
So welcome, and we are very happy to meet you in this period of testimony.
Amen. I'm also happy to come and share with the servants of God.
Amen.
God has allowed this day to hear the word of God.
Na mimi pia nako na furaha kubwa kwa ajili ya Mungu kuniruhusu kupata nafasi hii ili kuja kushirikisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Sawa. Basi katika kuanza kipindi chetu ni cha ushuhuda. Kwa hiyo tunatamani kusikia kuhusu kwanza historia yako na ushuhuda wako. Tunajua pia kwamba kwenye ushuhuda wako humo ndo tutapata historia yako, tutafahamu pia kuhusiana na jinsi ambavyo ulikutana kipekee na Yesu Kristo katika maono. Lakini kabla ya kufika huko, utueleze sasa historia yako. Wewe ni mzaliwa wa wapi, uliokoka vipi na hatimaye ulikutana vipi na Kristo? Karibu.
As we're going to start, so we would like to hear from you your history, where are you coming from, and I also want to know, because this time is for testimony.
Yes.
So we'd like to hear from you, where were you born and how did you get saved? How did you know the Lord? So from there we can start from there. Yeah.
Amen. As I've told you, my name is Kalyango Joel.
Kama nilivyosema, majina langu ni Kalyango Joel.
I'm from Uganda.
Mimi natokea nchi ya Uganda.
By God's grace, I'm a preacher of the Word of God.
Na kwa neema ya Mungu mimi ni mhubiri wa neno la Mungu.
How it all started,
Ilianzaje?
I was young
Mimi nilikuwa kijana
and I grew up in a family of Muslims.
na mimi nilikulia katika familia ya Waislamu.
And the family in which I grew,
Na kwenye familia niliyokulia,
my father used to teach the children Islam.
na baba yetu alikuwa anapenda kutufundisha kama watoto kuhusu dini ya Kiislamu.
The children in the community would come to our house in the evening to learn Islam.
Na watoto kwenye jamii ile inayotuzunguka wangeweza kuja kila jioni ili kujifunza Kiislamu.
So I grew up seeing my father teaching the children.
Na nilikuwa nikimwona baba yangu akifundisha watoto.
I was also learning like other children.
Na mimi pia nilikuwa najifunza kama watoto wengine.
And my mother, I remember she won many times the competition for reciting Quran.
Lakini mara nyingi namkumbuka mama yangu alikuwa anafanya mara nyingi kama mashindano ili kuona namna gani tunafanya.
So in my growing up, I admired my father and my mom.
Na katika kukua kwangu nilimtamani sana baba yangu pamoja na mama yangu.
So I wanted to know the religion of Islam more than my father and my mother.
Lakini nilitaka kujua zaidi dini ya Kiislamu kuliko baba yangu na mama yangu.
I liked religion with all my heart.
Lakini nilipenda dini sana kwa moyo wangu wote.
I knew inside of me that if I grow up, I'll also be a teacher of Islam.
Na mimi nilijua ndani yangu kwamba nikikua nitakuwa mwalimu pia wa kufundisha dini ya Kiislamu.
So whenever the children came in our house,
Kwa hiyo watoto walipokuwa kija nyumbani kwetu,
I would remind them what the father taught them the day before.
ningeweza kuwakumbusha watoto kila ambacho baba alitufundisha siku moja kabla.
By the time my father comes, he finds when I'm reminding them what he taught us.
Na wakati mwingine baba alipokuwa akija ananikuta nawakumbusha kila ambacho baba alitufundisha.
So I admired also to teach Islam like my father.
Kwa nilitamani sana kufundisha Kiislamu au dini ya Kiislamu kama baba yangu.
So when I grew up and reached P5,
Nilipokuwa nimefika darasa la 5,
I wanted to understand this Islam so much.
Nilianza kuelewa sana dini ya Kiislamu.
because I wanted to teach people and they understand.
Nilitamani pia kuwafundisha watu ili waweze kuelewa.
So I told my father,
Nilimwambia baba yangu,
why don't we teach this Islam in our language we understand, not Arabic?
kwa nini tusifundishe hii dini ya Kiislamu kwenye lugha yetu ili tuweze kuelewa na sio dini ya Kiarabu na sio lugha ya Kiarabu?
Because I also knew how to pray,
Na pia nilikuwa nimeshajua namna ya kuomba,
but it was in Arabic.
lakini yote katika kuomba kwangu ilikuwa kwa Kiarabu.
I knew very well how to pray,
Nilijua vizuri sana kuomba,
but if you asked me to put in my local language what I'm saying, I didn't know.
lakini kama ungeniuliza kwamba niweze kuiweka hiyo maombi kwenye lugha yangu ya kawaida ile ya nyumbani, nisingeweza kujua.
So I told my father,
Kwa nilimwambia baba yangu
it will help so much if people learn what it means in our local language.
kwamba hii ingesaidia sana kama hii lugha tungeiweka katika lugha yetu ya asili ili kuweza kuelewa zaidi.
He said this is the language in which the Quran came, it is the language of God.
Na baba yangu alinijibu akaniambia kwamba hii ndiyo lugha iliyokuja na hii dini, kwa hiyo ni lugha ya Mungu.
And I had questions in me. How can God know only one language?
Lakini ndani yangu mimi nilikuwa na maswali ya kujiuliza, kwa nini Mungu ajue lugha moja tu?
So I didn't ask more questions from my father because when I asked, he would get annoyed.
Sikuweza kumuuliza maswali mengi sana baba yangu, kwa sababu nilipokuwa nikimuuliza baba yangu alikuwa anachukia.
So I started finding out myself.
Kwa hiyo nikaanza kujitafutia mimi mwenyewe kibinafsi.
When I had reached P7,
Nilipokuwa nimefika darasa la 7,
now I could read easily.
kwa hiyo sasa ningeweza kusoma kirahisi.
I started finding out translation from Arabic to my local language.
Nikaanza kutafuta tafasiri mbalimbali za kutoka kwenye lugha ya Kiarabu kwenda kwenye lugha yangu.
They told us that the Allah has 99 beautiful names.
Kwa hiyo walinifundisha kwamba Allah ana majina 99 mazuri.
So we used to sing them loudly
Kwa tulikuwa tunaweza kuimba kwa nguvu katika lugha ya Kiarabu.
in Arabic. When I started translating from Arabic to English and my local language,
Nilipoanza kutafasiri kutoka kwenye Kiarabu kuja kwenye Kiingereza na kwenye lugha yangu ya asili,
I discovered what I did not expect.
niligundua kitu ambacho sikukitegemea.
One of the names we used to sing so loudly,
Moja ya majina ambayo tulikuwa tunapenda kuyaimba sana kwa nguvu,
when I translated in English,
nilipotafasiri kwenda kwenye Kiingereza,
it said the father of liars.
niligundua kwamba ni baba wa uongo.
I was so surprised.
Nilishangaa sana.
I started asking different people
Nikaanza kuwauliza watu tofauti tofauti
to interpret for me just that one name
ili angalau wanitafasirie jina moja wapo
in English and local language.
kwa lugha ya Kiingereza na kwa lugha ya asili.
Even I went to the dictionary.
Hata nikaingia kwenye dictionary, ilisema vile vile kwamba ni baba wa uongo.
It all said the same. The father of liars. I felt pain in my heart.
Nilisikia huzuni sana kwenye moyo wangu.
We used to sing that name so loudly,
Tulikuwa tunapenda kuimba hilo jina kwa nguvu sana na tulikuwa na furaha.
and we are so happy. If it was my local language,
Na kama ingekuwa kwenye lugha yangu ya asili,
I would never sing it that the father of liars.
nisingeweza kuimba kwamba baba wa uongo.
That was the beginning
Hiyo ilikuwa ndio mwanzo
of my heart turning away from that religion.
wa moyo wangu kugeuka na kuacha hiyo dini.
Whenever I would go to the mosque,
Kila nilipokuwa nikienda msikitini,
for me, I would just pray in my local language
mimi nilikuwa napenda kuomba kwa lugha yangu.
and say, God, show me what is the truth.
Namuuliza Mungu, Mungu nionyeshe ukweli ni upi?
Because I had known the father of liars,
Kwa sababu nimejua baba wa uongo, Mungu wa uongo.
but I was wondering, how can all people fall and they don't know?
Sasa nikajiuliza swali moja kwamba watu wanawezaje kumfuata na hawamjui?
I remember that is the beginning for me to start listening to others.
Hiyo sasa ndo nakumbuka ilikuwa ndo mwanzo wa kuanza kuwasikiliza watu wengine.
I remember I used to go to school,
Nakumbuka nilikuwa nikienda shule,
and where I was passing going to school,
na wakati nilipokuwa nikipita nikienda shule
there used to be a crusade.
kulikuwa na mkutano.
So I would pass on the crusade.
Ningependa kupita kwenye mkutano wa Injili.
By that time, I was still a Muslim,
Mimi bado wakati huo nilikuwa bado Muislamu,
but my heart was still having questions, why the father of liars?
lakini moyo wangu ulikuwa na maswali mengi kwamba kwa nini baba wa uongo?
How can all people not do the research and find out?
Kwa nini watu wote wasifanye uchunguzi na kugundua kwamba nini kinachoendelea?
So I decided to listen to those people of the crusade.
Kwa nikaamua kuwasikiliza wale watu kwenye mkutano.
But I sat very far from the crusade.
Lakini nilisimama mbali sana ule mkutano.
I did not want to come near them
Sikutaka kuwasogelea
because in my heart I knew these people, they are deceived.
kwa sababu moyo wangu nilikuwa najua kwamba hawa watu wa Injili wamedanganyika.
I knew those people who are not Muslims, they have been deceived.
Na nilikuwa najua kwamba watu wote ambao sio Waislamu wamedanganywa.
So I would come from school and pass and find that crusade.
Kwa hiyo kila nilipokuwa nikitoka shuleni napitia kwenye ule mkutano wa Injili.
So one time when I sat listening,
Wakati fulani nikakaa sasa, siku moja nikakaa nikasikiliza.
I heard the preacher saying that love your enemies.
Nikasikia mhubiri anasema mpende jirani yako.
And they said God is love.
Na wakasema Mungu ni upendo.
I was so surprised.
Mimi nilishangaa
Because where I was taught in Islam,
kwa sababu nilipokuwa nikifundishwa kwenye Uislamu,
in my heart I knew anyone who is not Islam is our enemy.
kwenye moyo wangu mimi nilijua moja kwa moja kwamba yeyote ambaye sio Muislamu huyo ni adui yetu.
When I found you arguing with the Muslim and the Christian, I would just go on the side of the Muslim.
Nikikutana na watu wanabishana kati ya Muislamu na Mkristo, mimi mara nyingi ningeenda upande wa Waislamu.
I would not even listen what you're talking about.
Hata nisingeweza kusikiliza unazungumzia nini.
I would just know you are attacking the Muslim.
Kwa hiyo ningejua moja kwa moja unawashambulia Waislamu.
So when I heard the preacher saying, love your enemies,
Kwa nilipomsikia mhubiri anasema mpende adui yako,
in the religion, I knew that our enemies deserve to die.
na katika dini yangu mimi nilikuwa najua ya kwamba maadui zetu wote wanapaswa kufa.
They also said God is love.
Lakini pia walisema Mungu ni upendo.
In my heart, I felt this must be the right thing. God is love.
Kwenye moyo wangu nilisikia kwamba hiki kitakuwa kitu sahihi, maana Mungu ni upendo.
I knew God cannot be the father of liars.
Na niligundua kwamba Mungu hawezi kuwa baba wa uongo.
That is the time in my heart I knew that I have to leave Islam.
Hapo ndipo kwenye moyo wangu nilijua moja kwa moja napaswa kuachana na Uislamu.
It was on that crusade
Ni kwenye mkutano huo wa Injili
when they called people to give their life to Christ.
walipoita watu wakampe Yesu maisha yao.
I came from a distance where I'd sat
Nikatoka umbali kule nilikokuwa nimekaa,
because I was feeling ashamed to come near them,
kwa kuwa nilikuwa najisikia mtu mwenye aibu kuwasogelea hawa watu wa Kristo,
because at first I thought they are my enemies.
kwa sababu mara ya kwanza nilijua wale ni maadui zangu.
So when I came near to give my life to Christ,
Kwa niliposogelea ili nimpe Yesu maisha yangu,
one of the ushers came and hugged me.
mmoja wa wahudumu wa kwenye mkutano akaja akanikumbatia.
But when that person hugged me, I started crying.
Wakati yule mtu alipokuja kunikumbatia yule shemasi, nilianza kulia.
I felt so much love.
Nilijisikia upendo mkubwa sana kwangu.
In my heart, I was saying,
Ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema,
these people are hugging me, they don't know I was thinking bad about them.
hawa watu wananikumbatia, hawajui kwa undani mimi nilikuwa nawachukia ndani ya moyo wangu.
I felt love.
Nilijisikia upendo mkubwa.
I remember I went and they prayed for us to give our lives to Christ.
Nakumbuka niliendelea mbele, wakatuongoza sala ya toba ya kumpa Yesu maisha yangu.
And when I went back home,
Niliporudi nyumbani,
I don't know how my mom had known something.
sikujua ni kwa nini mama yangu amegundua kuna jambo fulani linaendelea.
Because I remember when I went home,
Nakumbuka siku hiyo nimerudi nyumbani,
she told me it is better your father doesn't find you here.
akaniambia kwamba ni vyema baba yako asije akakukuta hapa.
Even me in my heart, I knew
Na hata mimi kwenye moyo wangu nilijua
my father could do anything worse people don't think.
baba yangu angeweza kunitendea kitendo chochote kibaya ambacho watu wasingeweza kufikiria.
Because even me, what I was taught,
Kwa sababu hata mimi nilichokuwa nimefundishwa
that anyone who is not part of us, a Muslim,
kwamba yeyote ambaye sio sehemu yetu katika Uislamu,
if you did something wrong to them, I thought that Allah would be happy.
ya kama ungefanya jambo lolote lile baya kwao, kwa na furaha.
So I knew my father could do anything to me.
Kwa hiyo nilijua baba yangu angeweza kunifanyia chochote.
So I remember my mother got for me a small room.
Nakumbuka mama yangu alinitafutia kichumba kidogo.
At first we had gone to school to get me a hostel, but we did not find a place.
Kwanza tulienda shuleni ili anitafutia hosteli, lakini hatukupata mahali pa kuniweka.
Then she got me a small room,
Mama yangu akanipangishia chumba kidogo.
and I tried to be far away from my father.
Kwa hiyo nikawa mbali sana na baba yangu.
I did not even want to pass by in the village
Hata sikutaka kupita kwenye kile kijiji karibu.
because I knew my father felt that I'm ashamed to him.
Kwa hiyo nilijua baba yangu namfanyia aibu kwake.
Because I knew he would say the one who is teaching other children cannot teach his own child.
Kwa sababu watu wangesema kwamba yeye kama anafundisha watoto wa watu wengine, mbona ameshindwa kumfundisha mtoto wake?
Because it would look bad, a child of one who teaches Islam and has become born again.
Kwa kuwa ingekuwa ni jambo la ajabu kwamba mtu anayefundisha watoto wa wengine halafu mtoto wake ameokoka, amemjua Yesu.
So I knew my father did not want even people to hear about it.
Nilijua baba yangu pia hakutaka hata watu wengine wasikie kwamba mimi nimeenda kanisani, nimeokoka.
I knew he doesn't want even to see me anywhere in the village talking to anyone.
Na hakutaka hata nione popote pale kwenye kile kijiji hata nikiongea na mtu yeyote hapo.
So that is how I gave my life to Christ.
Hivyo ndivyo nilivyompa Yesu maisha yangu.
I was seeking the truth.
Nilikuwa nautafuta ukweli.
And I thought Allah was the God
Nilizani Allah ni Mungu,
until I found out that one of the names means father of liars.
lakini nilipogundua kwamba moja ya majina yake anaitwa baba wa uongo.
To this day, it has not changed. If you are listening, do your own research
Kuanzia hiyo siku haijabadilika hata leo. Kama unasikiliza unaweza ukafanya wewe utafiti wako mwenyewe
on the names they call that God.
kuhusu majina yale ambayo wanamuita kwamba Mungu.
Translate them in the language you understand.
Sasa jaribu kuleta kwenye lugha ile ambayo unaielewa wewe, utashangaa sana.
You are going to be surprised. The names are pointing to the devil.
Wapendwa, jina lile lile mengine yanaelekeza kwa shetani.
I don't have any hate for Muslims.
Sina chuki yote na Waislamu,
I'm only telling you what I went through.
lakini ninawaambia kila ambacho nilikipitia.
So when I became born again,
Kwa sababu wakati nilipokuwa nimeokoka,
I remember one of the first churches I went to.
nakumbuka kanisa la kwanza ambalo nilienda, nilipoingia kanisani,
When I entered in the church, many things were new to me.
kila kitu kilikuwa kipya kwangu.
They were praying, were raising hands, others were crying, others were speaking things I did not understand.
Walikuwa naomba, walikuwa nainua mikono, wengine walikuwa nalia. Kuna watu walikuwa naongea wakati mwingine lugha ambayo sizielewi.
So in my heart, I wanted to know that Jesus.
Kwa hiyo ndani ya moyo wangu nilitamani sana kumjua huyu Yesu.
I remember there was a time
Nakumbuka kuna wakati fulani
a pastor came, he was preaching,
mchungaji alikuja akawa anahubiri,
but he was putting both hands in the pocket.
lakini huyo mchungaji alikuwa anaweka mikono yake ndani ya mfuko yake.
So where I was seated, I was asking myself,
Kwa nilipokuwa nimekaa nilikuwa najiuliza mwenyewe,
if someone is really a servant of God,
kama huyu mtu ni mtumishi wa Mungu kweli,
if he's really serving God and fears God,
kama huyu anamtumikia Mungu na kumwogopa Mungu,
how can he preach with two hands in the pocket?
anawezaje kuhubiri wakati mikono yake yote miwili ameweka ndani ya mifuko?
That was deep inside my heart.
Kwa hiyo iliingia sana ndani ya moyo wangu.
So I started asking different pastors,
Kwa nikaanza kuuliza wachungaji tofauti tofauti,
can I talk to this God?
je, naweza nikaongea na huyu Mungu?
Can I meet this God?
Je, naweza nikaonana na huyu Mungu?
Is it possible for God to talk to me?
Je, inawezekana Mungu akazungumza na mimi?
Because now I wanted to know the truth.
Na kwa sababu nilikuwa nataka kujua ukweli,
Because many things in church I was not understanding.
kwa sababu vitu vingi kanisani nilikuwa sielewi chochote, nikatamani nijue huyu Mungu.
I wanted to know this God. So I started looking at the way people were praying.
Nikaangalia namna watu wanavyoomba.
Like you see in churches, they all face one side.
Kama unavyoona kanisani watu wanaweza kuomba wameangalia upande mmoja wote.
So in my heart, I thought they look one side, maybe that is where God is.
Kwenye moyo wangu mimi nikadhania kwamba kwa kuwa natazama upande mmoja wote, labda Mungu huko ndiko aliko.
So I used to look at the pulpit many times
Kwa nilikuwa naangalia sana madhabahuni muda mwingi.
to see where is God sitting or is he standing?
Nilikuwa nawaza Mungu amekaa wapi na au amesimama wapi.
Because I knew that may be the reason why they are all facing that side.
Kwa sababu nilijua kwamba labda hii ndio sababu wametazama upande mmoja hao watu wote.
So I was not getting the answers.
Kwa sikuweza kupata majibu.
And I remember a time came
Lakini nakumbuka muda ukaja, nikadhani,
and I thought that maybe God cannot come and appear to me when all people are around.
nilizani kwamba labda Mungu hawezi kutokea kwangu wakati wote watu wakiwepo pale.
Because I used to ask pastors
Kwa sababu nilikuwa nauliza wachungaji namna gani ya kuzungumza na Mungu.
how to talk to God. They were telling me it is possible,
Wakawa wananiambia inawezekana,
but they would not explain exactly how.
lakini hawakuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba namna gani.
Because I had questions in me.
Kwa sababu nilikuwa na maswali ndani yangu.
I remember a time came
Nakumbuka muda fulani ulikaja,
when I would wake up very early in the morning at 3 a.m.
niliamka asubuhi na mapema sana saa 9 nikaenda kanisani.
and I would go to church. I was thinking, maybe when you go that time, you may find there God alone.
Nilikuwa nawaza Nikawaza kwamba labda nikienda mle kanisani masaa hayo naweza kumkuta Mungu yuko peke yake.
So when I went that time in the morning,
Nilipoenda ile asubuhi na alfajiri,
I found the gate closed for the church,
nilikuta kanisa limefungwa, lango limefungwa.
and askari refused me to enter.
Na hata yule askari akanikatalia kuingia.
He said it is still night.
Akaniambia bado ni usiku sana.
So I knelt outside the gate
So nikapiga magoti hapo nje ya mlango,
and I would pray until 6.
nikaomba mpaka saa 12 asubuhi.
At 6, I start walking to school.
Kwa hiyo saa 12 nikageuza nikatembea kwenda shuleni.
I would come in the morning putting on the uniform.
So nikaja ile asubuhi nikiwa nimevaa sare zangu au uniform.
At home, they talked many things.
Watu nyumbani walizungumza mambo mengi sana.
Others said maybe he has a group of thieves.
Wengine wakasema labda huyu kijana amejiunga na magrupu au makundi ya wezi.
How can someone wake up at 3 to go to school?
Mtu gani huyu anaweza kuamka asubuhi saa 9 alfajiri akaenda shule?
I was not even fearing the dogs on the way.
Hata nilikuwa siogopi hata mbwa njiani.
But at home, I did not mind whatever they talked.
Lakini pia hata sikujali nyumbani wanazungumza nini.
Because that time I was not with my father and my mother.
Kwa sababu wakati huo sikuwa na baba yangu tena na mama yangu.
But where I were renting a room,
Lakini lile eneo nilikuwa napanga chumba,
it is the neighbors who were talking.
ni majirani ndio walikuwa wanazungumza.
They would ask me, where are you going very early every day?
Wakawa wananiuliza, unaenda wapi alfajiri hii kila siku?
I told them I go to church.
Nikawaambia wanaenda kanisani.
And I told them you can even go and ask the askari at church.
Nikawaambia mnaweza mkaenda pia mkamuuliza hata yule askari pale kanisani.
A time came when on Sunday they had even to go with me to church to see where I go.
Lakini wakati ukafika wakatamani waende na mimi siku ya Jumapili angalau waone hapo ninakoendaga.
So a time came
Wakati ukafika,
when the askari would open the gate for me at night.
askari huyu akawa ananifungulia geti sasa usiku na kuingia ndani.
Then I went inside the church.
Kwa nilikuwa naingia kanisani.
The church was just darkness, the lights are off. I just kneel down and pray.
Wakati huo kanisa taa zimezimwa, hakuna kitu kinachowaka pale, lakini nilikuwa napiga magoti tu pale.
And I was only praying one thing, I want to see God.
Lakini nilikuwa naomba jambo moja tu, nataka kumwona Mungu.
I did not want to do the same mistake I did when I was in Islam.
Sikutaka kurudia kosa lile lile ambalo nilifanya wakati nilipokuwa Muislamu.
Because I saw in Islam many people are following what they don't know.
Kwa sababu kwenye Uislamu niligundua watu wengi wanafuata kitu ambacho hawakifahamu.
So I said in my heart, even this side when I'm born again, I want to know this God.
Lakini mimi nikajisemea moyoni mwangu kwamba wakati huu kwa kuwa nimeokoka sasa, natamani nimuone huyu Mungu.
I knew I would do my own research as I did in Islam and would find the truth.
Nilijua nitafanya mimi mwenyewe utafiti wangu kama nilivyofanya kwenye Uislamu, na pia nitagundua ukweli.
And whenever I would read the Bible,
Na kila nilipokuwa nikisoma Biblia
I would be looking for proof that God can talk to us.
nikawa natafuta ushahidi kwamba Mungu anaweza akazungumza na sisi.
One of the first verses I remember finding
Lakini nakumbuka mstari wangu wa kwanza ambao niliupata
was John chapter 14, verse 21.
ilikuwa ni Yohana sura ya 14 mstari wa 21.
21, which says that he can come and show himself to us.
Mstari ambao unasema kwamba yeye ni Mungu anaweza kuonekana kwetu.
So that one alone gave me a lot of confidence.
Huu mstari peke yake ulinipa ujasiri mkubwa.
And I read that verse so many times.
Niliusoma huu mstari mara nyingi.
I wanted to read it every minute.
Nilitamani kusoma ule mstari kila dakika.
Because in my heart I knew this is God saying he can show himself to us.
Kwa kuwa ndani ya moyo wangu nilijua kwamba huyu ni Mungu anasema kwamba anaweza akajionyesha kwetu sisi.
So I wrote that verse on my uniform.
Niliandika ule mstari kwenye nguo zangu za shule.
I wrote on the trousers and the shirt.
Niliandika kwenye suruali pamoja na shati.
I wrote it so many areas all over my uniform.
Niliandika huo mstari sehemu nyingi katika uniform zangu.
I wrote on the bag and the shoes.
Niliandika kwenye begi na kwenye viatu.
I wanted every time to read it,
Nilitamani huo mstari usome kila wakati,
that God can come and show himself to us.
kwamba Mungu anaweza akajionyesha kwetu, akajifunua kwetu.
Another verse was in Hebrews chapter 12,
Na mstari mwingine ulitoka kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 14.
verse 14, which also said that if we be in peace and holiness, we will see God.
Ule mstari nao unasema kwamba kama tutaishi katika maisha ya amani na utakatifu, Mungu ataonekana.
So these verses kept me strong that one day I'll see God.
Hii mistari ilinisaidia sana kunifanya kuwa imara na kuamini kwamba siku moja nitamwona Mungu.
Because I became born again
Kwa sababu nilipookoka
when it was the holiday From P7 going to senior 1.
Ilikuwa ni wakati sasa ambapo ni wa likizo, namaliza darasa la 7 na kuenda kujiandaa kwenda form 1.
Because it is in the holiday of P7 when I've discovered that the father of liars.
Kwa sababu ilikuwa ni wakati huo sasa ambapo nilikuwa nimeshagundua baba wa uongo kule nilikosoma kule.
So when we had just started senior 1,
Tulipokuwa tumeanza kidato cha kwanza,
that is when I openly came out to say I'm born again.
hapo ndipo nilipotangaza rasmi kwamba mimi nimeokoka.
Because I had just joined senior 1, then I found a crusade.
Kwa hiyo nilipokuwa nimejiunga tu form 1 ndipo nilipokutana ule mkutano wa Injili.
So for years I was seeking the truth.
Kwa hiyo kwa miaka nilikuwa nautafuta ukweli.
It was in senior 5
Nilikuwa niko form 5.
when God started to answer my prayer.
Hapo ndipo nilipoona Mungu anaanza kujibu maombi yangu.
At first I didn't know God is answering the prayer I had for so many years.
Mara ya kwanza sikujua Mungu anajibu maombi yangu ya maswali ambayo nilikuwa nayo ya miaka mingi.
Because the first thing God showed me,
Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Mungu alinionyesha,
I was sleeping on the bed.
nilikuwa nimelala kwenye kitanda changu.
I was sleeping on my back facing up.
Nilikuwa nimelala juu ya bega yangu na nimeangalia juu.
I felt so much weak.
Nikajisikia kama mwili umekuwa dhaifu.
The whole body was so weak.
Mwili wangu wote ukawa dhaifu.
I could not raise one hand.
Wala sikuweza kunyanyua mkono wangu mmoja, wala sikuweza kutikisa kichwa changu, wala sikuweza kuongea.
I could not shake my head. I could not even speak. I didn't know what was happening to me.
Hata sikujua nini kinachoendelea.
And then I felt pain.
Nikasikia maumivu.
But this pain, I knew it is in the veins which take blood.
Yes, nilisikia maumivu makali kwenye kichwa changu.
Because the veins all over the body, I felt the pain moving like the veins all over.
Kwa hiyo nilisikia kwenye mishipa yangu kama vile mwili unauma, na nikahisi mwili wangu wote unauma.
I was so weak, weak I would not touch anywhere, whether my leg.
Nilikuwa dhaifu, sikuweza kujigusa hata kwenye miguu wangu.
But in my heart, the pain, I knew these are the veins.
Lakini kwenye moyo wangu nilijua hii ni mishipa hii.
Then these eyes I was looking,
Na haya macho nikiwa ninaangalia,
but slowly by slowly I started to be when I'm not seeing.
nikashangaa kidogo kidogo nikaanza kupoteza ule uwezo wa kuona.
The eyes were open,
Macho yalikuwa yamefumbuliwa, lakini sikuwa naona chochote.
but I was not seeing anything. Nothing I was seeing.
Hakuna nilichokuwa nakiona.
Then I remember also the breathing started to be very hard.
Ndipo nikagundua hata namna ya kupumua ilikuwa kazi.
I would feel myself breathing in,
Ningeweza kusikia navuta hewa kwa ndani,
but I don't feel myself breathing out.
lakini sikuwa nahisi kama natoa hewa nje.
It is like I would breathe in and the air would just go through.
Ni kama vile hewa niliyokuwa naivuta inapitiliza moja kwa moja ndani.
When I tried to breathe out, it was very, very difficult.
Nilipojaribu kupumua nje, ilikuwa ni ngumu sana kwangu.
It was so difficult breathing out.
Ilikuwa ngumu sana kupumua kwenda nje.
And I remember I used a lot of energy
Nakumbuka nilitumia nguvu kubwa sana ili kupumua kwenda nje.
to breathe out. And I breathed something very small out.
Nilijitahidi sana nikapumua kidogo.
So in my heart, I knew this may be the last breath out.
Kwenye moyo wangu nikajua kwamba yawezekana hii ndio ikawa pumzi yangu ya mwisho.
I remember I started feeling the coldness.
Nikaanza kuhisi baridi.
The coldness, when someone is dying, I knew, now I know it starts from the nails.
Hapo ndipo nilipogundua kwamba kumbe mtu anapokufa huwa inaanza kutoka kwenye makucha.
The nails of the hand and the toes.
Yaani yale makucha ya mikononi na makucha ya kwenye miguu.
I felt the coldness all over where the nails meet the body.
Nilisikia ubaridi mkubwa popote ambapo makucha yanakutana na mwili.
And then I started feeling the coldness moving, coming.
Nikaanza kusikia ule ubaridi unakuja, unatembea, unakuja.
How I knew the coldness was coming,
Nilijuaje kama baridi inakuja inatembea?
I was not feeling this other part.
Kwa sababu ile eneo jingine nilikuwa sihisi chochote.
Then I knew it is covered by coldness.
Nikagundua kwamba tayari imeshakwisha kufunikwa na baridi.
My ears I was hearing.
Masikio yangu nilikuwa nasikia.
And in my heart I was praying that maybe someone will come and see what is happening to me and they will help me.
Na moyo wangu nilikuwa natamani kwamba labda mtu atatokea angalau aje anione na aweze kunisaidia.
But no one came.
Lakini hakuna hata mmoja aliyetokea.
As I felt the coldness coming,
Niliposikia ile baridi inanijia,
I started feeling my heart beating so fast.
nikaanza kusikia moyo wangu unapiga haraka haraka.
But the way the heart was beating,
Lakini moyo ulipokuwa ukipiga
it was like someone can hit a hammer near your ear here.
ulikuwa unagonga kwa nguvu kama vile mtu ambaye anaweza kapiga nyundo karibu na sikio lako.
I didn't know the heart can make that kind of noise.
Na sikuweza kujua, je, moyo unaweza ukatengeneza hii kelele yote?
It was so much you'd feel like something is on your ear, but I knew it is in the heart.
Ungeweza kuhisi kama kile kitu kinatokea kwenye masikio yako, lakini kumbe kilikuwa ndani ya moyo.
You would think that the whole world is hearing that noise.
Na ungeweza kuzania kwamba hiyo kelele kila mmoja hapa duniani au duniani anaisikia.
And then a time came, I felt on my head here
Lakini muda ukafika, nikasikia kwenye kichwa changu
like something wants to, like there is a hole.
kama kwenye kichwa changu kimetobolewa, kuna shimo.
I would not raise my hand to touch the head
Sikuwa na uwezo wa kubeba, wa kuchukua mikono yangu hata kujigusa kwenye kichwa, kwa sababu nilikuwa dhaifu mno.
because I was very weak. But I felt like a hole making on my head.
Lakini niliona kuna kama shimo kwenye kichwa changu.
You know that place on babies which is like this, down?
Yes, nafikiri mnaona mtoto anapokuwa mdogo huwa kuna kitu kinadunda hapa juu ya kichwa.
That is where I was feeling exactly like something wants to come out.
Hivyo sasa ndivyo nilivyokuwa nikihisi kama kuna kitu kinataka kutoka nje.
I was feeling on my head like a hole is forming.
Nikawa nasikia kwenye kichwa changu kama kuna shimo katikati ya kichwa.
I could not raise my hand to touch the head,
Sikuwa na uwezo wa kunyanyua mkono wangu kugusa kichwa changu,
but I felt something was on my head,
lakini nilihisi kuna kitu kiko juu ya kichwa changu, kama kuna shimo katikati pale.
like there is a hole forming. So I felt my heart wants to stop.
Nikahisi kama moyo unataka kuzima.
I felt my heart is pumping and stopping.
Nikawa nahisi kama moyo unagonga afu tena unadunda afu tena unasimama.
In me, I knew I am dying.
Kwa mimi ndani yangu nikajua nakufa.
Then that very moment,
Lakini wakati ule ule
I started remembering my life at school.
nikaanza kukumbuka maisha yangu ya shuleni.
I started remembering when I'm preaching the word of God at school.
Nikaanza kukumbuka namna nilivyokuwa nikihubiri shuleni neno la Mungu.
Because at school in the evening,
Kwa sababu shuleni kule jioni
most students go to watch football.
tulikuwa wanafunzi wengi walikuwa wanaenda kuangalia mpira.
So I would go near the football and see those people who are watching.
Ningeweza kwenda karibu na wale wanaotazama mpira kwenye uwanja wa mpira.
And I would be asking one by one, can I share with you the word of God?
Ningeweza kumuuliza mtu mmoja baada ya mwingine, je, naweza nikashirikisha neno la Mungu kwako?
Some would laugh at me.
Wengine wangenicheka, wengine wangenifukuza,
Some would chase me away. And I would sit with them and share.
wengine walikuwa nakubali na kaa nao na kushiriki neno la Mungu.
And I remember mainly I used to share about Peter walking on water.
Na kumbuka ujumbe wangu mkubwa ambao nilikuwa napenda kushirikisha ni kuhusu Petro akitembea juu ya maji.
I used to preach that when Peter looked at Jesus, he walked on the water.
Nilikuwa napenda kuhubiri kwamba wakati Petro akitembea juu ya maji, alipomwangalia Yesu,
But when he looked away, he started sinking.
nakumbuka nikisema kwamba wakati Petro alipogeuza tu kichwa chake na kuangalia pembeni, alianza kuzama.
That is what I used to preach most of the time.
Hicho ndio nilikuwa napenda sana kuhubiri muda mwingi.
And I was telling them, when you look at Jesus,
Nilikuwa napenda kuambia kama ukimtazama Yesu
you go through all situations which are hard.
utapita kila aina ya hali hata kama ni ngumu.
But when you put your eyes away from Jesus,
Lakini unapotoa macho yako kwa Yesu
you start sinking like Peter.
utaanza kuzama kama Petro.
So that time when my heart I felt was stopping,
So wakati ule moyo wangu nimehisi unataka kuzima,
I started remembering everything.
nikaanza kukumbushwa kila kitu.
But my thoughts were so real.
Lakini fikra zangu zilikuwa hai.
It is like I was seeing myself at school.
Ni kama vile nilikuwa najiona niko shuleni.
It was so real, like you are watching something.
Alikuwa ni halisi kabisa kama vile unavyotazama kitu kiko halisi.
It is like I was somewhere watching myself at school, moving, preaching.
Na kama vile nilikuwa najiona mimi mwenyewe niko shuleni, nahubiri, natembea.
And then I felt that what I was thinking,
Nikawaza kwamba hicho nilichokuwa nakiwaza
I felt that it is coming out of me like smoke.
kwamba ilikuwa inatoka ndani yangu kama vile moshi.
My eyes were not seeing.
Macho yangu hayakuweza kuona tena,
I could not turn my head.
sikuweza kugeuza kichwa changu,
There is nothing I could do for someone around to see that I'm fine.
yaani sikuweza kufanya chochote cha kunionyesha kwamba mimi niko salama.
But in me, I knew my thoughts are coming out like smoke.
Lakini mimi mwenyewe nilikuwa naona ndani yangu mawazo yangu yanatokezea kama moshi.
And I knew that it is rising up like the way smoke rises up.
Nikawa naona kama vile ambavyo moshi unainuka, hivyo hivyo nilikuwa naona mimi.
And I knew that My thoughts were going up and making a way just like the way smoke goes.
Lakini nikawa naona pia fikra zangu zinaenda kama vile ambavyo moshi huwa unaenda, unapanda, unashuka, unapanda, unashuka.
And I knew that my thoughts were going up and then disappear into heaven.
Lakini nikawa naona mawazo yangu au fikra zangu zinaenda juu na zinapotelea angani au mbinguni.
In me, I was understanding what is going on.
Mimi ndani yangu nikawa nagundua na kuelewa kinachoendelea.
I was not seeing, but in my heart I knew this is what is going on.
Sikuwa naona, lakini kwenye moyo wangu nilikuwa najua hiki ndicho kinachoendelea.
When my thoughts went up to heaven,
Kwa hiyo fikra zangu zilipokuwa zimeenda mbinguni,
I knew that in heaven there are light beings.
nikaona kabisa kwamba kule mbinguni kuna viumbe.
And I knew they saw these thoughts reaching them in heaven.
Nikagundua kwamba zile fikra zangu ambazo zinatoka ndani yangu zinaenda mpaka mbinguni, na wale walioko mbinguni wanaona na kuzijua zile fikra zangu.
And I knew that those in heaven came following the way my thoughts went.
Lakini nikagundua wale viumbe waliokuwa mbinguni nao wanafuata hivyo hivyo kama fikra zangu zilivyokuwa zimepanda juu, na wenyewe wanashuka hivyo hivyo.
And they came near me.
Na wakanisogelea hapa karibu, wakanizunguka.
They surrounded me. In me, I knew they are happy.
Na ndani yangu mimi nikajua kwamba hao watu walikuwa na furaha.
And in me, I knew that one of them came and looked direct to my face
Nakumbuka miongoni mwa wale viumbe alikuja akanitazama uso wangu,
and started thinking what I'm thinking.
akaanza kuwaza kama vile nilivyokuwa nikiwaza.
He started thinking exactly what I'm thinking.
Akaanza kuwaza vile vile kama nilivyokuwa nikiwaza.
In me, I knew that one of them is looking in my face and is thinking what I'm thinking.
Na nikagundua kwamba kuna huyu kiumbe aliyetoka mbinguni ananiangalia uso wangu na kuzijua fikra zangu kama mimi mwenyewe ninavyowaza.
And then he paused my thought, like he held my thought and I'm not thinking anything else.
Na kumbuka yule kiumbe akaja kama akazishikilia zile fikra zangu akazisimamisha.
The one who was looking in my face, at first he thought what I'm thinking,
Huyu aliyekuwa ananitazama usoni. Mara ya kwanza alijua kile ninachofikiria,
and then he paused my thoughts.
lakini hapo hapo akapozi zile fikra zangu.
I knew he's the one who have stopped my thoughts to think only one thing.
Na nilijua kwa nini amesimamisha fikra zangu ili niweze kufikiria kitu kimoja.
Then started moving behind.
Na hapo akaanza kutembea nyuma yangu.
When he was in front of me looking at me,
Wakati mara ya kwanza alikuwa mbele yangu akiniangalia,
when he thought what I thought,
wakati alipokuwa akifikiria kile nilichokuwa nakifikiria,
he started moving behind.
akaanza kusogea nyuma.
So when he moved behind, I felt that I'm coming out of my body with him.
Alipotembea kwenda nyuma, sasa nilijigundua ninahamishwa kutoka ndani yangu na mwili wangu, kutoka kwenye mwili wangu na hama kumfuata yule kiumbe.
I knew that he's the one who is pulling me by my thoughts.
Na nikagundua kwamba huyo ndo kiumbe ndio anayevuta zile fikra zangu kutoka ndani yangu.
So he paused my thoughts and pulled me out with the thoughts.
Alisimamisha zile fikra zangu na akanitoa ndani ya mwili huu wa nyama.
And I knew that I came out from the head.
Na mimi nakumbuka ilitokea kwenye kichwa.
How I knew I had come out,
Nilijuaje nimetokea kwenye kichwa?
when he was moving behind,
Nakumbuka kipindi kile anatembea nyuma yule kiumbe, nilikuwa ninamtazama namna hii.
I was facing him like this. As he's moving, we are all moving at the same pace.
So wakati anatembea kwenda, na mimi nilikuwa natembea pamoja naye.
But when I looked at myself,
Lakini nilipojiangalia mimi mwenyewe,
I saw someone sleeping in my bed.
nilimuona mtu amelala kwenye kitanda changu hapo hapo,
Someone putting on my clothes.
amevaa nguo zangu hizo hizo.
When I saw the face, I saw someone who looks exactly like me.
Nilipoangalia uso wake, nilimwona mtu anayefanana mimi hivyo hivyo kama nilivyo.
That is how I knew I had come out of my body.
Hivyo ndivyo nilivyojua nimeshahamishwa kutoka kwenye huu mwili wa kawaida.
I knew no one can look exactly like me.
Niligundua kwamba hakuna mtu anayeweza kufanana na mimi kiasi hicho.
So when I came out of the body,
So nilipotoka kwenye ule mwili,
I had no control of myself.
sikuweza tena kujidhibiti.
When he removed me from my body,
Aliponitoa kwenye ule mwili wangu,
when he turns, I turn.
alipogeuka nikageuka pia.
When he turns this side, we turn at the same time.
Akigeuka upande huu, tunageuka wote pamoja naye.
Myself, I could not control anything.
Kwa hiyo mimi sasa sikuwa na uwezo tena wa kujidhibiti kwa vyovyote vile.
Then started rising up,
Kwa hiyo baadaye akaanza kunyanyuka,
like you see a balloon which can float.
kama unavyoweza kuona pulizio lililopuliziwa lililojaa linapaa kwenda juu.
So we started going up.
Tukaanza kwenda juu.
In my heart, I just knew now I've died, it is finished.
Na mimi kwenye moyo wangu niligundua moja kwa moja kwamba nimeshakufa, nimeisha.
So he was together with other light beings and we are going up.
Tukajumuika na wale viumbe wengine waliokuwa wameshuka kutoka mbinguni, tukaanza kwenda nao pamoja.
So when we went up,
Tulipokuwa tumeenda juu,
then we met other light beings.
tukakutana na viumbe wengine.
I saw them.
Niliwaona walikuwa na furaha,
I knew they were happy. And then a time came when I felt myself coming down.
lakini kuna muda nikagundua kwamba nashuka tena chini mimi.
I didn't see how I entered into my body,
Sikukumbuka niliingia ingiaje tena kwenye mwili wangu,
but I remember I woke up.
lakini nakumbuka niliamka.
When I woke up, I tried to ask the people around,
Nilipoamka nikajaribu kuwauliza watu waliokuwa karibu na mimi,
who was looking at me?
wale walikuwa wananitazama, nilikuwa nafanya nini?
What was I doing? I tried to find out, was there someone who was looking at me so they can tell me?
Nikauliza kama kuna mtu aliniona wakati hayo yote akiendelea, ili angalau aniambie nini kilikuwa inaendelea.
From what they told me, it was just a few minutes that I'd slept.
Lakini walichoniambia tu kwamba wewe umelala muda mchache tu, umelala muda mchache tu huu.
Me, I felt like it was a whole day.
Lakini mimi mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa naona ni kama siku nzima.
I was thinking maybe they had the heart beating like a hammer.
Nilizani pia wamesikia yale mapigo ya moyo uliokuwa unapiga kama nyundo.
When I tried to tell them what I had,
Nilipojaribu kuambia kile nilichokiona, hata hawakuweza kukubali.
they did not agree. I was even in a Muslim school.
Na nilikuwa hiyo shule pia nilikuwa nimeenda, ilikuwa shule ya Uislamu.
So it became worse when they started joking around what I share.
Na hiyo hali ikawa mbaya zaidi nilipokuwa nikijaribu kuwashirikisha kile nilichokuwa nimeonyeshwa.
I stopped talking about it completely.
Nikaamua kunyamaza kabisa, kile kutoshiriki tena chochote kuhusu hicho nilichokiona.
I remember at some point I decided to write what I'd gone through.
Lakini nakumbuka kuna muda niliweza kuandika yale yote ambayo nimepitia na hali hiyo iliyonitokea.
But when we left the books in the holiday, we went back, I did not find the books.
Nilipokiacha kile kitabu, tulipoenda sehemu, niliporudi sikukuta tena kitabu changu kile.
So I left all that.
Kwa yote niliacha.
It is later on I discovered that God is answering my prayer of looking for Him.
Hapo baadaye ndio nilikuja kugundua kwamba Mungu alikuwa anajibu maombi yangu yale nilikuwa nimeomba, nataka kukuona wewe.
Then it started to happen again that I would come out of my body,
Ikaanza kuwa inanitokea sasa hiyo hali, ningeweza kutoka kwenye mwili wangu,
but it won't be like the first time of feeling coldness and the pain in the heart.
lakini haikuwa kama ile ya kwanza ambayo nilisikia maumivu mazito na maumivu na baridi katika mwili wangu.
I'll just find myself out of the body
Lakini kuna wakati nilikuwa najiona tu nimetoka kwenye huu mwili wa kawaida
with light beings,
na kuwa na viumbe wengine,
and then I would find myself in different places.
ningejikuta nimeenda kwenye maeneo mengine.
So it happened many times
Hiyo ilinitokea mara nyingi sana.
until I started to understand what is going on.
Ni mpaka pale nilipoanza kugundua nini kilikuwa kinaendelea.
I started to understand
Nilianza kugundua
that the beings I'm seeing are angels.
kwamba wale viumbe ninapokuwa wale ninakuwa nawaona walikuwa ni malaika.
At first I knew they are light beings.
Mara ya kwanza nilijua tu ni viumbe wengine tu.
A time came when I would touch them,
Kuna wakati ukafika nikawa nawagusa,
and a time came when I would speak with them,
lakini kuna nyakati zikafika nikawa naongea nao.
but their speaking would be like in thoughts.
Lakini kuongea kwao ni kama mtu unawaza, kama fikra.
And the time came when I would know that this is Gabriel, this is Michael.
Kuna wakati niligundua kwamba huyu ni malaika Gabriel na huyu ni malaika Mikael.
So when I got used,
So nilipokuwa nimezoea,
I would be taken different places.
walikuwa wananichukua na kunipeleka maeneo tofauti tofauti mbalimbali.
And the different places I would go, I would understand.
Na haya maeneo niliyokuwa napelekwa ningeweza kuelewa kwamba
That is how I was taken in Eden to see Adam and Eve.
hivyo ndivyo nilivyokuwa nikichukuliwa kwenda kwenye bustani ya Edeni kumwona Adam pamoja na Eva.
And whatever you see when you're out of this body,
Na chochote unachokiona ukiwa nje ya huu mwili
you understand without anyone telling you.
unaelewa moja kwa moja hata usipoambiwa na mtu.
So when I was taken to see Adam,
Nilipokuwa nimechukuliwa kwenda kumwona Adam,
I was also not in this body you see here.
sikuwa na huu mwili unaouona huu,
But I would be like one of them.
lakini ningeweza kujumuika nao na kuwa kama miongoni mwao, kuwa mmoja wao.
I would also be a light being.
Na mimi ningeweza kuwa kiumbe wa kiroho.
Other times I would see myself alone,
Wakati mwingine ningejiona niko peke yangu,
but in the heart when I know they are there following me, I'm with them.
Lakini kuna wakati kwenye moyo nilikuwa nagundua kwamba hawa wote viumbe wananifuata na wako pamoja na mimi.
When I was shown Adam,
Wakati nilipokuwa nimeonyeshwa Adamu,
Adam was a light being.
Adamu alikuwa ni kiumbe wa kiroho.
A light being, when you saw Adam moving,
Ukimwona Adamu anatembea,
you'd see that this is the head, these are hands, these are legs, but you see light moving.
utaona hiki ni kichwa, hii ni mikono, hii ni miguu, lakini unaona namna anavyotembea kama kiumbe wa kiroho,
And I knew this is Adam.
na ningeweza kujua kwamba huyu ni Adamu.
But the body of Adam was not like our bodies.
Lakini mwili wa Adamu sio kama mwili wetu huu.
He was a light being.
Alikuwa kiumbe wa rohoni.
That light was his body.
Huyu mwili wake
It was also his garment God had made for him.
na hata lile vazi lake ambalo Mungu alikuwa amemtengenezea.
When I saw Adam before he sinned,
Nilipomwona Adamu kabla hajatenda dhambi,
he was a light being.
alikuwa kiumbe wa kiroho,
But his light is not like the light you can see on the bulb or electricity.
lakini nuru yake haikuwa kama ile, mwanga wake haukuwa kama ule unaona kwenye barubu au kwenye mambo ya kwenye umeme.
His light is alive.
Yaani ile nuru yake inang'aa sana.
You see light coming out of him,
Unaona nuru inatoka ndani yake,
and wherever that light reaches,
na popote pale nuru inapofika ile
that place gets life. The plants come.
hilo eneo ambapo ile nuru imefika kupita kutoka kwa Adamu, ile eneo linahuishwa, linafanywa kwa jipya.
So his light was spreading all over Eden,
Kwa hiyo hii nuru ilikuwa imesambaa Edeni nzima,
and wherever that light would reach, there would be life.
lakini popote ile nuru ingefika pangetokea uzima.
And in my heart I knew
Na kwenye moyo wangu nilijua,
it is that light from him which makes all creation know that Adam is their leader.
nikagundua kwamba ile nuru iliyomo kwemo ndani yake au ule uwepo uliokuwemo ndani yake ndio uliomfanya kuwafanya viumbe wengine wote wajue kwamba Adamu alikuwa kiongozi wao.
And that light is the glory of God.
Na hiyo nuru ni utukufu wa Mungu.
He was like the angels, they are all light beings.
Ni kama vile malaika wote ni viumbe wa nuruni, Yesu wa nuruni.
So I saw how Adam lost the glory of God.
Niliona pia namna gani ambavyo Adamu alipoteza utukufu wa Mungu.
Before Adam lost the glory of God,
Kabla Adamu hajapoteza utukufu wa Mungu,
he was communicating with the angels.
alikuwa na uwezo wa kuongea na malaika.
In his heart, he would know what the angel is saying.
Ndani ya moyo wake angegundua kwamba malaika wanasema nini.
Even all creation, Adam, he would talk to any creation.
Adamu alikuwa na uwezo wa kuongea na kiumbe yeyote yule,
In his heart, all creation will know what Adam is telling them.
na ndani ya moyo wake angejua, viumbe wangejua kwamba Adamu anawaambia nini.
He was not talking like us with voice.
Hakuwa anaongea kama sisi kwa sauti,
But you would know in his heart, any creation would know if Adam is telling something.
lakini kila kiumbe kingeweza kujua Adamu anakiambia kitu gani.
Because even me, I would know what is happening inside of Adam.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipokuwa nimechukuliwa kwenye ulimwengu wa roho, nilikuwa na uwezo wa kujua kila ambacho kinatokea kimo ndani ya Adamu.
So how Adam lost the glory of God,
Namna gani sasa Adamu alipoteza utukufu wa Mungu?
after Adam listening to a lie,
Adamu aliposikiliza ule uongo,
the light which was on him
ule utukufu uliokuwa juu yake
disappeared inside of him.
uliondoka ndani yake.
Then I saw his skin, this skin for the very first time.
Niliona sasa ngozi yake kwa mara ya kwanza.
But how the light went inside of him?
Nini nuru iliingiaje ndani yake?
It came out from the whole garden and disappeared inside of him.
Disappeared. Okay. Yani ule utukufu uliokuwepo ndani yake uliondoka kwenye ile bustani yote, hafu ukatoweka ndani yake.
When it went inside of him,
Ilipoingia ndani yake,
it is what formed the blood.
hiyo ndio ilitengeneza damu.
So that glory was his life God gave him.
Kwa hiyo ule utukufu ambao alikuwa amepewa na Mungu,
So the life now went into the blood.
kwa tayari ule uhai ukaingia ndani ya damu yake.
Now he saw this skin for the very first time.
Kwa sasa aliona ngozi hii kwa mara ya kwanza,
And in me, I knew he felt cold for the very first time.
na najua alisikia baridi kwa mara ya kwanza.
When I saw that, I did not understand at first.
Nilipoona hivyo vitu sikuelewa mara ya kwanza,
Because when it happened,
kwa sababu ilipokuwa ikitokea, viumbe, uumbaji wote, viumbe vyote vilipiga kelele, milima, mawe.
all creation made a lot of noise. The mountains, the stones, and in me I had understanding
Na mimi nilikuwa na uelewa ndani yangu kwamba viumbe vyote walikuwa wanalia kwa kile ambacho Adamu amekifanya.
that they are all crying what Adam has done. And when I saw that Adam had lost his light,
Nilipoona Adamu amepoteza ile nuru na ule utukufu, ndani yangu pia niligundua
in me I understood that now he cannot communicate with those who have light.
kasa kwamba hawezi tena kuongea na wale ambao wana nuru au utukufu.
He had left the kingdom of light.
Tayari ameacha ule ufalme wa nuru.
And then I saw another light coming,
Lakini pia niliona pia nuru nyingine ikija,
and that small light disappeared into Adam,
na hiyo nuru ikaingia ndani ya Adamu.
and I saw the light coming back.
Nikaona hiyo nuru ikaja tena.
When that light came back,
Nilipoona hiyo nuru ikija tena,
it started spreading all over Eden.
ikaanza kusambaa katika bustani yote ya Edeni.
So in a short time, I started understanding that this is Christ who has come,
Kwa hiyo kwa muda mfupi nikaanza kuelewa, nikagundua kwamba huyu ni Kristo aliyekuja, huyu ni Adamu wa pili.
is the second Adam. And I had understanding in me
Na nikawa naelewa ndani yangu
that why this light has come
kwa nini hii nuru imekuja,
to revive back Adam, to have that glory which he lost,
ili kumfanya Adamu awe hai tena, ili kurudisha utukufu ule uliokuwa umepotea hapo kwanza,
so that Adam can again communicate with the kingdom of light.
ili kusudi Adamu awe na uwezo wa kuwasiliana na ule ulimwengu au uumbaji wa nuru wa kimungu.
Now I'm explaining this to you,
Na kuelezeni haya yote,
but me, I was understanding it in a very, very unique way.
lakini mimi nilikuwa naielewa hii kitu kwa namna ambayo ni ya kipekee sana.
I was understanding many things in a very short time.
Nilikuwa naelewa vitu vingi kwa muda mfupi sana.
But I knew it is all pointing to Christ and Adam.
Yote hiyo nilikuwa najua naelekezwa kwa Kristo, lakini pia inarudishwa pia kwa Adamu.
And immediately, I was being shown why Adam had a light in the beginning.
Ghafla nilionyeshwa kwa nini Adamu alikuwa na nuru hapo mwanzo.
I was taken to heaven
Nilichukuliwa kwenda mbinguni,
and I saw the Father.
nikamwona Baba.
When you look at the Father, he shines more than the sun.
Ukimwangalia Baba anang'aa zaidi ya mtoto au mwanaye.
And I had an understanding
Na hapo nilikuwa na uelewa
that that shining I see
kwamba ule mng'ao niliouona
is not the Father.
sio Baba yule,
That shining is coming out of him.
ila ule mng'ao unatoka ndani yake.
The Father is love.
Baba ni upendo.
So that shining that was coming is coming out of love.
Kwa hiyo ule mng'ao unaotoka kwa Baba unatokea kupitia upendo.
So when light was coming out from the Father,
Wakati nuru ilipokuwa ikitokea kutoka kwa Baba,
it's spreading all over the kingdom of light.
inasambaa kwenye ufalme wote wa nuru.
Myself, I was standing there,
Mimi ni mwenyewe nilikuwa nimesimama pale,
and this light was coming as I saw it.
nuru hii ilikuwa inakuja kama nilivyoweza kuiona.
And when this light would touch me,
Hiyo nuru ingeweza kunigusa huo mwanga,
I would feel myself sending back the light.
ningeweza kuhisi kuona ule mwanga ukigusa kwangu unarudi tena, unarudi tena.
And I saw all creation in heaven.
Nikaona viumbe vyote wa mbinguni
They all have a shaking like this.
wote walikuwa kama na mtikisiko namna hii.
Then I understood that that shaking,
Na hapo nikaelewa kwamba kule kutikisika
they are sending back the glory back to God.
wanamrudishia Mungu utukufu.
And I knew this is the worshiping.
Na nikagundua kwamba hii ni kuabudu.
When you go to heaven, you see everything is shaking,
Ukienda mbinguni ukaona kila kitu kinatikisika,
just like you see the lungs when they are breathing.
ni kama unavyoona
Just the heart is also pumping like this.
ni kama vile unavyoona mapafu au kama moyo unavyopiga na unavyodunda dunda,
That is how you know everything in heaven has life.
ndivyo unavyoona kule mbinguni kila kitu kiko hai.
But that pumping,
Lakini kule kugonga kwa moyo huko ni kuabudu.
that is the worshiping. That is why even the human heart
Ndio maana hata moyo wa mwanadamu
was created to be pumping.
uliumbwa kwa ajili ya kugonga au kudunda.
It is the heart which worships.
Ni moyo unaabudu.
So all this understanding, it was flowing into me.
Na huu uelewa wote ulikuwa unatokezea ndani yangu.
And I knew that this light, when it comes from the Father,
Nikagundua kwamba hii nuru inapotoka kwa Baba,
on seeing, I was seeing light.
kwa kuona naona nuru,
But when this light would come,
lakini hii nuru kama ingekuja,
I knew it is the life of God.
Niliona kwamba ni uzima wa Mungu, ni utukufu wa Mungu,
It is the glory of God. It is the understanding of God.
ni ufahamu wa Mungu,
So it brings out the nature of God.
inaleta ile asili ya Mungu.
And when that light comes on you,
Na ule mwanga unapokuja ndani yako,
that is what makes you a body of light.
ndipo sasa unapofanya mwili wako kuwa mwili wa nuru.
The more it comes, you become a light being.
Kadri inavyoendelea kuja hiyo nuru, ndivyo unavyokuwa kiumbe wa rohoni au wa nuruni.
That is how everything in heaven became light.
Ndio maana kila kiumbe kule mbinguni kinakuwa katika mwanga au nuru.
That light comes from the Father.
Kwa hiyo nuru inatoka kwa Baba.
I understood that is why he created Adam also to have light on him.
Ndio maana nikagundua kwamba ndio maana Mungu alimuumba Adamu ili awe na nuru pia kwake,
To be as the Father is, also Adam to be like that.
ya kwamba ili huyu Adamu afanane na baba yake Mungu.
And in my heart, I started to understand
Na ndani yangu nilianza kuelewa
many verses I had not understood before.
kuna mistari mingi ambayo nilikuwa sijawahi kuielewa,
And I knew it was by the grace of God that that moment I would remember those verses.
na nilijua ni wakati Mungu sasa anataka niikumbuke hiyo mistari,
Verses like 2 Corinthians chapter 5,
kama Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 2,
verse 2, where Paul said that we want to be dressed with our house from heaven.
pale Mtume Paulo anaposema kwamba tutavikwa mwili mpya kutoka mbinguni.
I knew this house from heaven is that body of light.
Nilijua kwamba hii nyumba mpya au maskani mpya hii ni mwili kutoka mbinguni.
And when you read 2 Corinthians 5:3,
Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 3, mstari wa 3 na wa 5 wa 4, Paulo anasema hivi
3 and 4, Paul said that the light is going to come from inside us
kwamba mwanga utatokea ndani yetu
and appear on the outside.
na kuonekana kwa nje.
Then that light from inside, which does not die,
Kwa hiyo hiyo nuru iliyomo ndani yetu ambayo haifi
is going to cover this body which dies.
itaenda kuufunika mwili unaokufa huu unaoharibika.
Then I understood that what happened to Adam,
Na hapo nikaelewa hii ni kilichotokea kwa Adamu,
when the light went inside of him, he saw the skin.
kwamba wakati ile nuru ilipoingia, ilipotoka ndani yake akaanza kuonekana na ngozi hii,
Then I knew how revival is going to be.
nikagundua namna gani uamsho utaenda kuwa,
The light is going to come from us.
kwamba ile nuru itatokezea ndani yetu,
It will appear on the outside.
itatokea kwa nje, tutakuwa kama viumbe wa mbinguni,
We'll be light beings. Then we'll be able to talk to angels and everyone in the kingdom of light.
tutakuwa na uwezo wa kuongea na malaika na viumbe wengine wote walioko mbinguni.
Then in me, I understood that this is what Jesus came to do.
Na ndani yangu hapo ndio nielewa kwamba hiki ndicho Yesu alichokuja kukifanya.
That is why Jesus is the light.
Ndio maana Yesu ni nuru,
So these things I was shown,
kwamba haya mambo yote nilionyeshwa,
I would be taken out of my body
ningeweza kutolewa kwenye mwili wangu huu,
and I would be taken to different places.
ningeweza kupelekwa maeneo mbalimbali,
Even places have been taken before.
hata maeneo ambayo nilikuwa nimeshapelekwa hapo mwanzo,
But many times I would be taken back,
na nilipokuwa nikirudishwa tena kule,
and again I would be given another understanding.
ni kila nilipokuwa nikirudishwa nilikuwa napewa uelewa au ufahamu mpya,
For example, I was shown Adam as a light being,
kama nilivyoonyeshwa kwamba Adamu ni kiumbe wa nuruni,
and I saw how he lost the glory of God.
nikaona namna gani alivyopoteza utukufu wa Mungu.
Then I was also shown another time
Lakini pia nilionyeshwa kitu kingine
that when God was creating Adam,
kwamba Mungu alipokuwa akimuumba Adamu
he breathed into him
alipulizia pumzi ya uhai ndani yake, ambayo hiyo ndio nuru, ili awe kiumbe aliye hai.
that light for him to become a light being. So God gave life to Adam.
Kwa hiyo Mungu alimpa uzima Adamu.
A time came when I was shown how God breathed into Adam,
Kuna wakati ambapo ulifika nikaonyeshwa namna gani Mungu alimpulizia pumzi ya uhai Adamu,
how God put that light into Adam,
namna gani Mungu aliweka nuru ndani ya Adamu
and Adam became a living soul, like we see in Genesis 2:7.
na Adamu akawa nafsi iliyo hai, kama tunavyoona kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
And I was shown that through Adam, God gave life to the woman.
Na nikaonyeshwa kwamba kupitia kwa Adamu Mungu alitoa uzima au uhai kwa Eva, kwa mwanamke.
God breathed into Adam.
Mungu aliweka pumzi ya uhai ndani ya Adamu.
That's how God gave life to Adam.
Ndivyo Mungu alivyoweka uzima au uhai ndani ya Adamu.
But when it came to Eve,
Ilipokuja kwa Eva mwanamke,
the woman, God used the body of Adam
Mungu alichukua ubavu wa Adamu
to give life to the woman.
ili kumpatia uhai mwanamke.
And I was shown God used the woman
Na nilionyeshwa Mungu alimtumia mwanamke,
to give life to the whole world,
alitumia mwanamke kutoa uzima au kutoa uhai kwa ulimwengu mzima,
because it is the woman who gives birth.
kwa sababu ni mwanamke ndio hutoa huzaa.
And I was shown that all this was part of a program for winning souls.
Na hapo nilionyeshwa pia hii yote ilikuwa ni ratiba au ratiba ya Mungu kuokoa nafsi.
God wanted to show us that the same way God gave life to Adam
Mungu anataka kutuonyesha kwa namna ile ambayo Mungu alimpa uzima Adam,
and used Adam to give life to the woman
na Mungu akamtumia Adam kutoa uzima kwa mwanamke,
and used the woman to give life to the world,
na mwanamke akamtumia kutoa uzima kwa dunia nzima.
God wanted to show us what is going to happen with Christ.
Mungu anataka kutuonyesha kile ambacho kitaenda kutokea kwa Kristo.
God gave us his son Christ.
Mungu alimtoa mwanawe pekee Yesu Kristo.
Through Christ, he gave life to the church
Kupitia Kristo akatoa uzima kwa kanisa,
and uses the church to give life to the whole world.
na Mungu alitumia kanisa kutoa uzima kwa dunia nzima.
That is how the church comes in the position of the woman.
Ndio maana kanisa linasimama kwa nafasi ya mwanamke.
It was all a parable pointing to Christ.
Huo wote ulikuwa ni mfano ukielekeza kwa Kristo.
And I was shown
Na hapo nilionyeshwa
how Adam knew what was happening.
Adamu alijuaje kuhusu kilichokuwa kinaendelea.
I was shown the very first time Adam knew that he had to enter in a house or be somewhere that is covered.
Na ikaonyesha pia muda ambapo Adamu alitafuta mahali pa kujificha.
He was moving the garden.
Alianza kutoka kwenye ile bustani ya Eden.
A lot of wind came and rain.
Yaani upepo mkali ulitokea na mvua nyingi sana.
It was the first time for him to see rain and a lot of wind coming.
Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuona mvua na upepo mkali ukija.
He started running, but he didn't know where to go.
Akaanza kukimbia lakini hakujua mahali pa kwenda.
The rain increased so much,
Na mvua ikaongezeka sana.
he started looking different side like this.
Akaanza kuangalia pande zote namna hii.
That is the day he saw a cave, a cave, a hole like in a mountain.
Hapo ndipo alipoona kama vile pango kwenye mlima.
He ran inside.
Akakimbilia ndani.
That is the first time Adam knew that as a person has to enter somewhere that the rain cannot affect him.
Hapo ndipo Adam mara ya kwanza aligundua kwamba kumbe kuna mahali unapaswa ukimbilie ili asije akanyeshewa na mvua.
And in my heart I was made to know
Na kwenye moyo wangu niliweza kujulishwa
that is how God was leading Adam to find out many things.
kwamba namna gani ambavyo Mungu alikuwa anamuongoza Adam kutafiti au kutafuta vitu vingi.
It is God who brought the rain
Ni Mungu ndiye alileta ile mvua na ule upepo
and the wind so that Adam would look around and see the cave and enter there.
ili Adam aweze kuangaza na kuangalia na kutafuta mahali pa kwenda kukimbilia kwenye pango.
In the many times I've been taken out of my body,
Kwa muda mwingi ambao nimekuwa nikichukuliwa kwenye mwili wangu huu,
I've gone to heaven uncountable times.
nimeenda mbinguni safari zisizoweza kuhesabika,
I did not pray for this.
wala sikuwahi kuliomba hili jambo, wala sikuwahi kulitegemea.
I did not expect it. Me, I was looking to speak with God.
Mimi niliomba tu nataka kukutana na wewe, kuongea na Mungu,
I was not even planning either to preach the word of God.
wala nilikuwa sijawahi kuwaza kuhubiri neno la Mungu.
To this day, I have no plan to build a church.
Lakini mpaka saa hizi sijawahi kufikiria, mpaka nyakati hizo sikuwa nimewahi kuwaza kujenga kanisa.
I cannot tell you that I'm a pastor of some place because I have no church.
Na mimi leo siwezi kuwaambia kwamba mimi ni mchungaji wa eneo fulani kwa sababu mimi sina kanisa.
I'm only sharing what God showed me.
Mimi huwa napenda kushirikisha tu kile ambacho Mungu alinionyesha.
To you who is thirsty for truth as I was,
Kwa ninyi nyote ambao mnatafuta ukweli kama mimi nilivyokuwa nikitafuta ukweli,
I was shown the human soul.
nilionyeshwa pia nafsi ya mwanadamu, nilionyeshwa pia roho ya mwanadamu,
I was shown the spirit. And I saw how the soul listens to the spirit.
na nikaonyesha namna gani ambavyo nafsi inasikiliza roho,
And I have been shown what sin does to the soul.
na pia niweza kuonyeshwa dhambi inaathirije nafsi.
The sin is a nature of Satan.
Dhambi ni asili ya shetani.
When a soul has sin,
Wakati nafsi inapokuwa imetenda dhambi,
it has a nature of Satan.
inakuwa na asili ya shetani.
When a soul stands before God, when the soul has sin,
Wakati Nafsi inapokuwa imetenda dhambi,
God sees the Satan in the soul.
Mungu huona shetani ndani ya nafsi.
The soul puts on the image of Satan.
Nafsi huvaa umbo la shetani.
When you stand before God, Satan himself is the one standing before God,
Unaposimama mbele za Mungu, shetani ndio anaenda kutokea mbele za Mungu,
and Satan is told to go to hell.
na shetani ameshaambiwa kwenda kuzimu.
But when we have the light,
Lakini tunapokuwa na ile nuru,
that light makes us a body of Christ and the garment of Christ.
hiyo nuru inatufanya kuwa mwili wa Kristo, lakini pia kuwa vazi la Kristo.
When you stand before the Father, he only sees his Son, not you or me.
Unaposimama mbele za Baba, hakuoni tena wewe, anakuona, anamuona mwanaye Yesu Kristo.
And I was shown when a soul goes to hell because of sin,
Na nikaonyesha pia wakati nafsi inapoenda jehanamu kwa sababu ya dhambi,
I was shown hell many times.
niwahi kuonyesha pia jehanamu mara nyingi.
And when I looked at the soul burning the fire,
Nilipoiona nafsi inaungua moto,
I was made to understand in me
nilipata uelewa ndani yangu,
that it is the sin in the soul which burns like fuel.
kumbe ni ile dhambi ndani ya nafsi ndio inaungua kama vile mafuta ya taa.
So the fire only burns the demon, that demon, the sin.
Yaani moto unaunguza lile pepo au shetani aliyemo ndani ya ile nafsi.
The soul feels this fire because the soul has become one with the sin.
Nafsi huhisi ule moto kwa sababu nafsi huwa imekuwa imegandamana au imeungana na dhambi.
Because when the sin is entering into the soul,
Wakati dhambi inapoingia ndani ya mwili
they make an agreement.
huwa vinakubaliana.
That agreement, that's what makes the fire to burn the soul.
Ndio maana hayo mapatano ndio husababisha nafsi ichomwe moto.
And I was shown the human soul is like layers, like pages of a book.
Nilionyesha pia kwamba nafsi ni kama vile pepa za kitabu.
Like you can see pages of a book, but when they all look the same.
Kama unavyoweza kuona zile karatasi au kurasa za kitabu zinavyoonekana zinafanana.
So whenever you go to some place,
Kila unapoenda kwenye eneo fulani,
a layer of your soul remains in that place.
kila unapoenda sehemu yoyote hiyo hicho kipisi au layer ya nini ya hiyo nafsi yako inabakia kwenye hilo eneo.
It is the evidence you have ever been in that place.
Huo ni ushahidi kwamba umewahi kuwa kwenye hilo eneo.
When you watch something,
Unapoangalia kitu
a layer of your soul goes to what you're watching.
tayari hiyo layer au ile kikurasa cha kama cha kitabu huhamia kwenye hicho unachokitazama,
And what you are watching also keeps a layer in you.
na hicho unachokitazama hutengeneza taswira ndani yako wewe.
And I was shown that is how a soul eats. That's how a soul feeds.
Na hivyo ndivyo nilivyoonyeshwa nafsi inavyokula.
Whatever you listen to,
Chochote unachokisikiliza, chochote unachokiona, chochote unachokiwaza, chochote unachokiongea,
whatever you see, whatever you think, whatever you speak, whatever place you go to,
eneo lolote unaloenda,
they are kept in the soul.
vyote hivyo hukusanyika na kuingia kwenye nafsi.
There are layers in the soul.
Kwa kunabakia ile taswira ndani ya nafsi yako,
The same way you see the memory card keeps things in the phone.
kama unavyoona memory card inavyoweka vitu katika simu.
When you leave this body,
Kwa unapoondoka kwenye mwili,
they can show you all places you have ever gone to.
unaweza ukashangaa unaonyeshwa kila eneo ambalo umewahi kufika.
They can show you your whole life,
Unaweza kuonyeshwa maisha yako yote, ulichoongea, ulichowaza,
what you said, even what you thought, because they are stored in your soul.
kwa sababu zinahifadhiwa kwenye moyo wako,
This is the evidence that you sinned.
kwamba huu ni ushahidi kwamba wewe uliwahi kutenda dhambi.
That is why Satan wants the soul.
Ndio maana shetani huikamata nafsi.
That is where there is the evidence that Satan can take you to hell.
Ndio maana kuna ushahidi kwamba shetani anaweza kupeleka jehanamu.
That is why Jesus said, in me there is nothing of him.
Ndio maana Yesu aliyokusema ndani yangu hakuna alama yoyote ya shetani.
So now I got the understanding
Hapo ndipo nilipopata ufahamu
that when you're listening to the word of God,
kwamba unaposikiliza neno la Mungu,
your soul is feeding on the bread of life.
nafsi yako inakula mkate wa uzima.
The word you listen to comes into your soul
Neno lolote ambalo unalisikiliza huingia ndani ya nafsi yako.
It comes as light and starts to attach light onto your soul.
Inaingia kama vile mwanga na inaanza kushambulia kila eneo la mwili wako.
That is how it builds the body of Christ.
Ndio hivyo ndivyo inavyoweza kutengeneza mwili wa Kristo.
So when you listen to worldly things, like for example, you enjoy watching football.
Kwa mfano, ukipenda kuangalia mambo ya dunia kama vile kuangalia mpira,
When you see people after football, they raise the cup, the World Cup up.
unavyoona baada ya mpira, baada ya mchezo, watu huinua labda kombe la dunia namna hiyo.
They use the cup because the cup is used for drinking.
Wanatumia kikombe kwa sababu kikombe hutumia kwa ajili ya kunywea.
It is a sign Satan is celebrating that he has fed you with what he has.
Hiyo ni kama kusherehekea kwamba shetani amekulisha kile alichonacho.
That is why even world musicians, when they are making a song, they say they are cooking.
Ndio maana hata watu wa dunia wanapokuwa wanatengeneza miziki huwa wanasema wanapika ya.
That's why there is music for the soul.
Ndio maana kuna mziki wa nafsi
So in this world, you are either feeding on light or you are feeding on darkness.
katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Labda unaweza ukawa unakula kutoka kwenye nguvu za giza, gizani au kwenye nuru.
So Jesus Christ comes
Yesu Kristo alikuja unapotubu.
when you repent. That is what he washes away from the soul.
Ndio maana anatusafisha nafsi zetu,
The evidence that you sinned,
yaani ule ushahidi kwamba uliwahi kutenda dhambi, vitu ulivyowahi kuviona, kile ulichowahi kusema, ulichofikiria, maeneo uliyoenda.
the things you saw, what you said, what you thought, the places you went to. This is what the light washes away.
Hii ndo kazi ya nuru, kuosha na kutakasa.
And when it washes away, now you become Christ himself.
Kwa hiyo baada ya kutakasika, sasa wewe unakuwa sehemu ya Kristo,
You become a light being.
unakuwa kiumbe wa nuruni.
And I was shown
Na pia nilionyeshwa muda
a time when God was taking his chosen.
Mungu alipokuwa Mungu akiwachukua wateule wake,
I saw many light beings all over the earth.
niliona viumbe wengi duniani,
There were light beings scattered all over the earth.
ni kama viumbe waliotawanyika sehemu mbalimbali duniani.
And in me I knew the Father was saying, come, you are all fair.
Na mimi nilijua Baba alikuwa anasema njoo, njoo ninyi wote, hakuna tena doa wala uchafu ndani yenu.
There is no spot in you. And God was saying that all shadows have run away from your soul.
Na Mungu alikuwa anasema kwamba vivuli vyote vimeondolewa ndani ya nafsi zenu.
So God was speaking to many beings,
Kwa Mungu alikuwa anaongea kwa nafsi nyingi,
yet he was only speaking to his son.
lakini pia alikuwa anaongea kwa mwanaye Yesu Kristo,
Because every light being was his son.
kwa sababu kila kiumbe wa nuruni alikuwa ni mwanaye.
So God talked to many,
Mungu alikuwa anaongea na watu wengi,
yet he's talking only to one.
lakini hapo hapo anaongea na mtu mmoja.
And I was shown that this was also shown to Solomon.
Na hapo nilionyeshwa haya mambo pia aliwahi kuonyeshwa kwa Mfalme Suleiman.
When you read the book of Song of Songs,
Ukisoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
chapter 4, verse 6 and 7. In verse 6, you'll see when God saying that now all shadows have gone away.
Mstari wa 6 utaona Biblia inasema kwamba sasa vivuli vyote vimeondolewa.
And verse 7 is saying, come, you are all fair.
Na mstari wa 7 unasema kwamba njooni ninyi nyote mliobarikiwa au mliotakaswa.
So this will happen.
Kwa hiyo hii itatokea.
So the many times I've been taken, I've been shown many things,
Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nachukuliwa, nimekuwa nikionyeshwa vitu mbalimbali.
and I was made to understand that everything we read in the Bible is all a parable pointing to Christ.
Na hapo niliweza kuelewa kwamba chochote unachokisoma kwenye Biblia, chochote unachokisoma kwenye Biblia ni mfano unaoelekeza kwa Kristo.
I was also shown that here on earth, when we are sharing the word of God,
Na hapo pia nilionyeshwa hapa duniani tunapokuwa tunashirikisha neno la Mungu,
all heaven is looking, witnessing what we are doing.
mbingu zote zinakuwa zinatazama kila ambacho tunakifanya hapa duniani.
What we see in Hebrews chapter 12, verse 1,
Tunasoma kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa kwanza,
a cloud of witnesses.
yani nasema kwamba wingu la mashahidi.
It is true.
Ni kweli, nilionyeshwa hiyo.
I was shown that. And I was also shown that the same way you see in the body,
Na pia nilionyeshwa yani hivyo hivyo unavyojiona kwenye mwili,
a person who does not have a body like this,
kwa mtu ambaye hana mwili kama huu,
in this world you cannot see them.
yani yeyote ambaye hana huu mwili huu tunaouona hauwezi kumuona.
In this world, the only way to see someone must have a body.
Ili uweze kumwona mtu hapa duniani lazima avae mwili.
So I was taken up.
Kwa nilipelekwa juu,
I saw on the earth a lot of darkness.
niliona duniani kumejaa giza.
And I was seeing small lights like stars, small, small lights in different places.
Nikawa naonyeshwa kama vitaa vidogo vidogo huko duniani kama vile nyota.
And I was made to understand those are the people who have truth, who have light.
Na hapo nilielewa hao wanaong'aa kama vinyota ni wale watu walio na neno la Mungu ndani yao.
And I was made to understand where you see darkness, it is not that there are not people there,
Pia nilielewa kwamba unapoona giza sio kwamba hamna watu pale,
but they don't have the body of Christ.
lakini shida hawana mwili wa Kristo.
So they are nowhere.
Kwa hiyo hawajulikani popote.
And I was also shown only those who have light
Na pia nilionyeshwa ni wale tu wenye nuru
can connect to the kingdom of light.
wanaweza kujiungamanisha na ufalme wa nuru.
Only them can worship God,
Hao tu wanaweza kumwabudu Mungu,
because the connection is the light.
kwa sababu mkiunganishi ni nuru.
And I was shown that only those who have light, their heart prayer was going to the kingdom of light.
Hao tu wenye nuru nilionyeshwa hata mioyo yao, maombi yao ya mioyo yanaweza kaenda moja kwa moja mbinguni.
And I was made to understand many verses,
Na niliweza kufanya kuelewa mistari mingi
like Psalms 115,
kama Zaburi ya 150 mstari wa 17 na 18
verse 17 and 18, which says, the dead do not worship God.
inayosema wafu hawezi kumwabudu Mungu.
And I was made to know that the dead, they mean those who don't have light.
Nikaelewa kwamba wanaozungumzwa wafu pale sio mtu aliyekufa kabisa, ila wale wasiokuwa na nuru ya Kristo, kwa sababu nuru ndo uhai,
Because light is life. And that is the truth, and that is Christ.
na huo ndo ukweli, na huo ndo Kristo.
So I started to understand that in this world we see so many people praying different religions, but before God they are nowhere if they have no light.
Kwenye hii dunia tunaona watu wengi wanaomba, wana dini mbalimbali, lakini kama hawana Kristo, maana yake hawajulikani popote, wala hawana nuru ndani yao.
So I started to understand that all these things God is showing me to answer the prayer I had from when I'm young to know God.
Nilianza kuelewa, nilianza kugundua kwamba Mungu yote amenionyesha kwa sababu ya kujibu maombi yangu ambayo nilikuwa nayaomba nikiwa kijana.
I was meant to understand many scriptures that I didn't know I could remember.
Nilianza kuelewa maandiko mengi ambayo sikuyajua wala sikuweza kuyakumbuka.
So many scriptures,
Kwa mambo maandiko mengi,
especially how the soul moves from darkness to enter into the kingdom of light.
namna gani ambavyo nafsi inahama kutoka kwenye ufalme wa giza kuingia kwenye ufalme wa nuru.
I was shown that when the soul is in darkness,
Nilionyeshwa kwamba nafsi inapokuwa ndani ya giza,
that soul itself is darkness.
kwa tayari hiyo nafsi inakuwa ni giza yenyewe.
You can only see the soul when it enters light.
Unaweza tu kaiona nafsi pale inapoingia kwenye nuru.
But when it is darkness, they are all darkness.
Inapokuwa gizani, yote inakuwa ni giza, huwezi kuona chochote.
So when the soul receives light,
Kwa hiyo nafsi inapopokea nuru,
the light shines in the whole soul,
nafsi inang'aa kwenye nafsi yote,
and the soul becomes a light being like the angels.
na hiyo nafsi inatakasika, inakuwa nuru kama malaika.
That's when a soul now enters the kingdom of light, when it's also light like them.
Na hapo sasa ndipo naiona nafsi inaingia kwenye ufalme wa nuru, kwa sababu tayari imeshakuwa na nuru.
And I was shown when you become born again,
Na hapo nionyesha pia kwamba unapookoka
that's when you get to understand and even see that there is light.
ndipo unapopata ufahamu na kuelewa kwamba hata kuna nuru.
But when you are born of a spirit,
Unapokuwa umezaliwa kwa Roho,
you all become light.
unakuwa nuru.
That's when you can now enter a kingdom of light.
Hapo unakuwa na uwezo wa kuingia kwenye ufalme wa nuru.
So I was made to understand what Jesus said in John 3:3,
Niliweza kuelewa andiko linaposema katika kitabu cha Yohana 3:3.
when he said that unless you are born again, you cannot see the kingdom of God.
Ndipo nikaelewa kwamba usipozaliwa mara ya pili huwezi kuurithi ufalme wa Mungu, huwezi kuona ufalme wa Mungu.
Unless you are born again, you cannot see.
Yaani wewe unapokuwa hujaokoka huwezi kuona ufalme wa Mungu.
And then in John chapter 3 verse 5,
Lakini pia katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5
he said, unless you are born of a spirit and water,
anazungumza usipozaliwa kwa Roho na kwa mwili na kwa maji,
you cannot enter the kingdom of God.
huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
So there is a difference by seeing
Kuna utofauti kati ya kuona
and entering.
na kuingia.
In John 3:3, Jesus tells us what to do to see the kingdom of God.
Katika kitabu cha Yohana 3:3 yenyewe inazungumza kuona ufalme wa Mungu,
But John 3:5, Jesus says what you do to enter.
lakini katika kitabu cha Yohana 3:5 inazungumza kuingia katika ufalme wa Mungu.
Like you can be shown that there is a door.
Unaweza kuonyeshwa kwamba hapa kuna mlango,
Now there is also entering.
lakini pia kuna kuingia kwenye huo mlango.
But the one who has not seen the door cannot enter.
Lakini yule ambaye hawezi kuona, hajauona mlango, hawezi kuingia.
You see first, then you enter.
Unaona kwanza, halafu then unaingia.
So these things are true.
Haya mambo ni ya ukweli.
And also I was made to understand
Na hapo pia niweza kuonyeshwa kila tunachokisoma kwenye Biblia,
everything we read in the Bible, God is only talking to souls.
Mungu anazungumza na nafsi zetu, nafsi zetu tu.
Only. That is why he says, follow the spirit,
Ndio maana nasema kwamba ifateni roho
not the flesh.
wala msiufate mwili.
Now you can know he's talking to the soul.
Unaweza ukaona kwamba inazungumza kuna nafsi,
So because it is the soul which is in between the spirit and the body.
kwa sababu ni nafsi, kwa sababu nafsi inakaa katikati ya mwili na roho.
And I was also made to know
Na hapo ndio niliweza kujua
that when you receive Christ, a light comes into you.
unapompokea Kristo kuna nuru inaingia ndani yako.
When the light comes into you,
Hiyo nuru inapoingia ndani yako,
the work of all the servants of God
kazi yote ya watumishi wa Mungu ni kazi moja tu,
is one work: to help the light in the soul to grow to the full body so that the light can cover the whole soul.
ni kuhakikisha hii nuru inakuwa inaongezeka mpaka inafunika nafsi yote.
So when the whole soul is filled with light,
Wakati nafsi yote inapokuwa imefunikwa na nuru,
that is what it means, the soul to be born of a spirit.
hapo ndipo inapomaanisha nafsi kuzaliwa katika roho.
Now can enter a spiritual kingdom.
Hapo sasa ndipo unakuwa na uwezo wa kuingia ufalme wa Mungu.
When it's like the angels.
Hapo sasa unakuwa kama malaika.
And I was also made to know
Lakini pia hapo niliweza kuelezwa,
that that is what it means to grow to the full measure of Christ.
hapo ndipo tunaona kukua hata kufikia kipimo cha Kristo.
So everything we read in the Bible
Chochote tunachokisoma kwenye Biblia
was all teaching us how Christ is going to grow in us. We all become light, we enter the kingdom of light.
tunafundishwa namna gani ambavyo Kristo anakuwa ndani yetu na kufikia kwenye kiwango ambapo sasa tunaweza kuingia ufalme wa Mungu.
So I was able to understand that this is why Ezekiel walked in water.
Ndio maana hapo niweza kuonyeshwa, ndio maana Ezekieli alitembea kwenye maji.
Because when you walk in water,
Unapotembea kwenye maji,
you'll see Ezekiel when he walked in water, water started down on the feet,
unaona wakati Ezekieli anatembea kwenye maji, maji yalianzia huku chini,
and water started increasing to his chest.
maji yakaanza kupanda.
So the meaning was,
Hiyo maana yake ni kwamba
when you walk in water,
unapotembea katika maji,
when the water is in the legs,
maji yanapokuwa kwenye miguu,
you are walking in the water.
unatembea kwenye maji.
When the water is in the waist,
Maji yanapofika kwenye kiuno,
you are the one walking in the water.
bado unaendelea kutembea kwenye maji.
When the water reaches the chest,
Maji yanapofika kwenye kifua,
you are the one walking in water, but slow.
unatembea kwenye maji, lakini huwezi kutembea kwa kasi, unatembea polepole.
But when the water reaches here on the hair,
Lakini maji haya yanapofika kwenye kichwa hapa, huwezi kutembea tena kwenye maji, tayari maji yanakubeba.
you are not walking in the water. The water is taking you. So this is how Christ is going to grow in us.
Ndivyo ambavyo Kristo anaenda kukua ndani yetu.
At first you accept Christ,
Wakati unapompokea Kristo,
but you are the one deciding, let me go here, let me do this.
ni wewe mwenyewe unakuwa unaamua niende huku, nifanye hiki, nifanye hiki.
Christ is going to grow in us
Lakini Kristo anapoenda kukua ndani yako, anakuwa katika ukamilifu.
to the fullness. That time it will not be you walking.
Hapo sasa hutakuwa tena wewe unatembea,
It will be Christ taking you.
ni Kristo anakupeleka anakotaka.
You'll be no more, but it will be Christ taking you.
Hautakuwa tena wewe, ila ni Kristo anakuongoza anavyotaka.
It is also the parable behind Enoch.
Ni kama mfano pia wakati wa Enoch.
Enoch are living,
Enoch aliyekuwa anaishi,
then he walked with God,
na Biblia inasema kwamba Enoch akatembea na Mungu,
then he was no more.
lakini akatoweka.
Promover TV, A home of testimonies.
Namna hiyo, mtazamaji pamoja na msikilizaji mpendwa,
Those who are listening from this program,
na siku ya leo itabidi tuishie hapo.
for today we are going to end up here.
Lakini nikueleze tu kwamba tutakuwa na mwendelezo.
But I want to assure you that we are going to continue from here.
Lakini kabla hatujafunga kipindi cha leo,
But before we close this program today,
pengine kuna mtu ambaye umesikiliza hapo na kuna kitu kimekugusa sana,
maybe there is somebody who is listening, but you have been touched with anything here.
na pengine haujampatia Yesu maisha yako,
Maybe you have not accepted the Lord as your personal savior,
na umegundua kupitia haya ambayo umesikia kwamba bila Yesu hakuna ukombozi.
and you have listened and heard that without Christ there is no redemption.
Ningeomba sasa hapa mtumishi wa Mungu
So I would like to request the servant of God here.
atuongoze hapa kwa sala ya toba kwa yule ambaye angependa kumpokea Yesu katika wasaa huu, nafasi hii.
He's going to lead you so that you can accept Christ as your personal savior this time now.
Na baada ya hapo tutafunga kipindi hiki kwa leo na tutaendelea wakati mwingine.
And after that, we are going to close this program and we will continue for the second part.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, hebu umuongoze sala ya toba huyu ambaye yuko tayari kumpokea Kristo sasa hivi.
Welcome, servant of God, so that I can lead those who are listening.
Let us pray this prayer for you who wants to accept Christ as your Lord and Savior.
Acha tuombe maombi haya kwako wewe ambaye unataka kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
My Lord Jesus Christ,
Bwana wangu Yesu Kristo,
I believe I'm a sinner
ninaamini mimi ni mwenye dhambi
and I need to be helped.
na nahitaji kusaidiwa.
Have mercy upon me.
Unirehemu e Bwana.
I pray, my Lord Jesus Christ,
Naomba e Bwana wangu Yesu Kristo,
you come into my soul,
uingie ndani ya nafsi yangu, nisamehe dhambi zangu zote, zote nilizozitenda,
forgive me my sins, all that I have done, the things I have done,
dhambi zote nilizozitenda,
the places I've gone to,
na maeneo ambayo nimewahi kwenda, na vitu ambavyo nimewahi kuvitazama, maneno ambayo nimewahi kuyasema, mambo ambayo nimewahi kuyawaza.
things I've looked at, the words I've said, the things I've thought. My Lord Jesus Christ, forgive me.
Bwana wangu Yesu Kristo, nisamehe.
Remove them from my soul.
Hebu yaondoe katika nafsi yangu.
I welcome into my soul
Ninakukaribisha ndani ya nafsi yangu
to be my Lord and Savior.
kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
I move away from world religions
Ninatoka katika dini za dunia hii.
to welcome my relationship with you, Lord Jesus Christ,
Naomba uwe na mahusiano yangu mema Yesu Kristo,
so that I don't go to hell, but I go to heaven.
ili nisiende jehanamu, but naenda mbinguni.
My Lord Jesus Christ, I pray you send the Holy Spirit
Bwana wangu Yesu Kristo, ninaomba mtume Roho Mtakatifu
to lead me on my path,
ili kuniongoza katika njia zangu, katika safari yangu hapa duniani, mpaka nitakaposimama mbele zako nikiwa nimejazwa nuru yako, uzima wa na roho wako.
on my journey on earth, until I stand before you, filled with your light, your life, and your spirit. Give me love enough
Nipe upendo wa kutosha,
not to focus on the mistakes of others.
sio kuangalia makosa ya watu wengine.
Give me love enough
Nipe upendo wa kutosha kuwasamehe watu wengine,
to forgive others so that also I may be forgiven.
ili na mimi niweze kusamehewa.
Thank you, Jesus, for loving me, for having mercy on my soul.
Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kunihurumia.
Amen.
Amen.
Amina, amina. Basi tutaishia hapo katika siku ya leo, na tafadhali sana tukutane katika mwendelezo na usikose kufuatilia. Lakini pia hakikisha unasambaza kwa watu wengine ujumbe huu ili tubarikiwe wote kwa pamoja. Lakini pia hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya Promover TV na pia una like. Kwa hiyo asante sana kwa wewe ambao umeweza kufuatilia, na nikuombe basi usikose katika mwendelezo wa sehemu inayofuata. Na kama ambavyo nimekueleza, tumekutana na huyu mtumishi wa Mungu amekuja hapa jijini Mwanza nchini Tanzania, na tumepata nafasi ya kurekodi kipindi hiki ikiwa ni Desemba 2025. Na nikushukuru sana. Mimi jina langu ni Jacktan Msafiri, lakini pia tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amesaidia kufasiri lugha hapa, ajitambulishe.
My name, jina langu ni Bishop Josephat Robert Magumba.
Amina, amina. Na kule nyuma ya kamera yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Benedicto Magumba. Tukutane wakati mwingine. Asante sana kwa kufuatilia Promover TV.
Promover TV, a home of testimonies.